Mtawa, mfanya biashara wa mazao. Mimi nina kero tu moja. Kule chooni jamani, tunaumwa fangasi. Tunaomba choo. Wanakuja kufukua, tuliumwa malaria wote humu sokoni. Kwa kweli tunaomba mtuwekee choo. Alafu sisi tunajitahidi kutafuta 200 200 kwenda kulipia pale. Kuna kengine kazee unakakuta kamechuchumaa kule. Weka bibi, kwa nini usiende mule? Kanasema sina hela. Kwa nini wasitusaidie wazee wakojoe bure? Ndio la kwangu.
Mwakirungu kwa jina maarufu naitwa Jimbo. Mheshimiwa samahani, hii nafasi nimepata, naomba tu niulize swali langu. Mheshimiwa, kazi unayofanya ni nzuri, hakuna ambaye hajui, ila sasa kuna watu wanakuhujumu. Sitaongea mengi, naomba kuna shule ambayo iko maendeleo iko hapo mita 100, wewe ndio kaiangalia mwenyewe. Sitaongea mengi, iko barabarani tu, shule iko hapo mtaa wa Nyerere, uende ukaiangalie mwenyewe, upitie kwenye madarasa yote utaangalia. Sasa hivi tu mita 100 ndio ombi yako. Kama mimi mwenyekiti wa shule pale, ndio nasema ile shule.
Asante, nashukuru Mheshimiwa mbunge wetu David Ernest Silinde na naibu waziri wa kilimo. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Benison Msangawale. Kwa hapa nimesimama tu kwa niaba ya vijana wenzangu wabebeaji wa soko la mazao, nikiwa kama mwenyekiti wao. Swali langu la kwanza la msingi, kama mbunge ambaye tunakuona tukikutazama ni kijana mwenzetu, upi mpango wa kuweza kuwainua vijana kiuchumi, hususan vijana wa soko la mazao, kwa kuwa shughuli zao wanazozifanya ni shughuli za msimu? Kuna misimu kama miezi miwili vijana wanapata pesa, baada ya hapo pesa zinakuwa zimepotea. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uweze kutujibu hapa, vijana wa soko la mazao tuweze kujua mpango mlioweka kwa serikali. Swali lingine Mheshimiwa, ili sio swali, nidhani tu ni pongezi. Nikupongeze wewe, kipindi kulikuwa na changamoto moja ya vitambulisho vya ujasiriamali, uliweza kufika hapa ukatuunga mkono, ukakomesha tabia ya sisi wabebeaji tusiweze kutoa pesa ya vitambulisho vya ujasiriamali. Kwa hiyo Mheshimiwa, pia tunakupongeza sisi kama vijana wa soko la mazao, ulituunga mkono. Tunaomba uendelee kutuunga mkono ili tuweze kuinuka kama vijana wenzio. Sisi hatujabahatika kupata elimu kama wengine walivyopata elimu. Elimu yetu sisi ni kubeba mizigo. Tunaomba tuweze kunufaika na elimu yetu hii ya kubeba.
Kwanza nianze na pongezi. Nimpongeze sana mwenyekiti wa soko, mzee wangu Mzee Ntasi, amewasilisha vizuri sana kero zenu, na mwenyekiti bora na mahiri kweli kweli. Lakini pili, niwapongeze wote mliokuja hapa mbele na kueleza kero. Mmeongea kwa ujasiri mkubwa, hongereni sana. Kwa nini nasema hongera? Unajua watu wakiona viongozi wanakuwaga na nidhamu ya uoga, si ndio jamani? Lakini uhuru wa mtu unapatikana kwa ujasiri wake wa kusema ukweli. Nyinyi mmesema kweli. Sasa nimewasikiliza, hoja zote ni za msingi, zipo zinazohitaji ufafanuzi tu wa kawaida, zipo naweza kusema ni uzembe wa baadhi ya watumishi wetu wa halmashauri, zipo, lakini zipo ambazo nafikiri zinahitaji mabadiliko ya kanuni na sheria zetu katika ngazi ya halmashauri. Nakiri hilo. Kwa hiyo zile zinazotokana na kanuni nitazieleza zote, nilikuwa naziangalia hapa, ni mapungufu yetu sisi wenyewe, lakini nitaanza na moja. Kwa nini viongozi hawafiki Mara kwa mara. Huu ni uzembe. Sijui kama tunaelewana jamani. Nikimuuliza hapa hata nani hapa, kaimu mkurugenzi, kwa nini hamfiki mara kwa mara? Leta ile maiki nyingine bwana mzee. Mpe, kila mtu atajibu la kwake, si ndio jamani? Mimi si ndio bosi wao bwana? Kwa nini hamfiki mara kwa mara soko la majengo la kimataifa kuwasikiliza wananchi?
Mheshimiwa Mbunge, kama unavyosema, tuombe radhi kwa wananchi. Tunakiri kwamba tumefanya makosa na tunaenda kujipanga. Tutakubaliana na viongozi wa soko, mwenyekiti, kupanga ratiba nzuri kwa ajili ya kuja kuwasikiliza.
Jibu linajitosheleza, halijitoshelezi?
Haitoshelezi. Yaani hatujaelewa hapo,
Afisa kilimo, njoo, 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 njoo.
hatuelewi hapo mbunge.
Shika na wewe, mkurugenzi anaweza asijue vitu vingi. Kwa nini hamwasikilizi wananchi mara kwa mara?
Mheshimiwa Mbunge, kwanza niombe radhi kama mkurugenzi wangu alivyozungumza, lakini pili, si kwamba huwa hatufiki mara kwa mara, tunafika. Pia hapa ukiangalia katika wiki iliyopita
Wewe ndio usidanganye, usidanganye wewe,
tulikuwa tuna fundi wa uzani kutoka wakala wa vipimo, tumekuja wiki iliyopita.
Swala sio mzani.
asitudanganye huyo mbunge huyo,
Yaani huko usinipeleke mzee. Unajua, ngoja niwaambie. Mzee sikiliza.
yaani usidanganye wewe,
Hawa ndio wana wenye umiliki wa halmashauri ya Tunduma, si ndio jamani?
wewe unakula peke yako wewe, tu
Unajua hili soko linatuingizia kiasi gani?
Ndio mheshimiwa.
Waambie shilingi ngapi tunakusanya hapa.
Makisio kwa makusanyo ya ushuru wa mazao, mfano mahindi, ni bilioni 3 kwa mwaka.
Sasa bilioni 3 hapo hamwasikilizi maana yake nini? Bilioni 3 wananchi wanalipa, alafu hamwasikilizi maana yake ni nini?
analeta utani huyo,
Tusamehe mheshimiwa.
Wakigoma kulipa hizo bilioni 3 maana yake tumeshindwa kufanya kazi hapa.
ndio utani huo sasa, huo ndio utani huo.
Hiyo ndio maana yake.
Tusamehe mheshimiwa.
Sasa subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi hapa nimekuja kwa jukumu moja. Tuhakikishe haya mambo yanafanyeje? Yanakwisha. Na tukitoka hapa lazima tukubaliane. Mimi nafikiri mwenyekiti wa soko, ofisi ya mkurugenzi, afisa kilimo, tupange ratiba ya pamoja ya kuwasikiliza mara kwa mara. Nikiri jamani, tunapata hela nyingi sana kwa nyinyi, kwa kazi zenu hapa. Tunapata hela nyingi. Na mimi huwa najisifu kweli kwamba Tunduma tunakusanya pesa nyingi, lakini pesa ya dhuluma mimi sihitaji. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo wananchi wanachotaka kusikilizwa tu, yako mambo yana uwezo. Hivi kwenye bilioni 3 tunashindwaje kujenga choo? Choo tu, choo tunashindwaje kujenga choo?
Ala
Kwenye bilioni ngapi? 3 tunashindwaje kujenga choo?
zindi leka natukutukane ngalanda zindi na natumutukana ngalanda
Au kwenye bilioni 3, hiyo ni ya mwaka mmoja, maanake hapa tumeshakusanya miaka mingapi?
mani kambuti nani
4 mpaka sasa hivi. Kwenye bilioni 3 tunashindwaje kuwawekea taa za sola hapa watu wakafanya kazi masaa 24? Tunashindwaje? Haya ni mambo mimi naita uzembe wa baadhi, sio watu wote, baadhi. Na mimi naomba msamaha kwa niaba, na naomba mnikubalie, haya yako ndani ya uwezo wangu, nitayasimamia yafanyike. Yako ndani ya uwezo wangu. Najua wewe tulia tu, sio kuchanika tu, tutashughulika nao sawa sawa bwana. Natambua kwamba mimi na majukumu mengi zaidi, lakini nina wasaidizi wengi sana chini yangu.
kula zimoja.
Nina DC, nina mkurugenzi, nina mwenyekiti wa halmashauri, nina madiwani, Nina watendaji wengine wote wa serikali. Ndio maana serikali tunafanya kazi kama timu. Alipo rais, chini pana makamu wa rais, pana mawaziri, waziri mkuu, pana mawaziri, manaibu mawaziri, wote tunafanya kazi as a team. Rais hawezi kufahamu vitu vyote, sisi ndio tuna wajibu wa kumsaidia. Ukiona eneo limeharibika, wa kulaumiwa ni sisi mawaziri na wala sio mheshimiwa rais. Kwa hiyo huu ni uzembe wa watu wangu chini katika halmashauri. Kwa hiyo haya madogo madogo, haya madogo madogo kama taa hili hapa tunalitatua, mmenielewa? Kama sijui nini choo hili hapa liko ndani ya uwezo wetu. Choo tunaweza hata tukachangishana sisi wenyewe hela tukajenga hapa, si ndio jamani? Kwani choo shilingi ngapi? Nawauliza, choo shilingi ngapi kujenga?
Ah, kwani mkati hela yetu, ngati hela.
Kinafika hata milioni 10? Sasa kama akifiki milioni 10 tunashindwa. Kwa hiyo haya ndio maana nimesema yako ndani ya uwezo wangu. Swala la ushuru,